Rais wa Rwanda Paul Kagame ameweka wazi msimamo wa nchi yake kuhusu vikwazo vinavyotolewa na mataifa ya Magharibi, akisisitiza kuwa hana hofu na hatua hizo na kwamba Rwanda itachukua hatua zozote zinazohitajika kulinda masilahi yake ya kitaifa. Akizungumza katika mahojiano na gazeti la Jeune Afrique, Kagame ameonyesha msimamo wake kuhusu mzozo unaoendelea kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na shinikizo linalotolewa na mataifa ya Ulaya na Marekani. Katika mazungumzo hayo, Kagame amesisitiza kuwa Rwanda haiwezi kukubali mashinikizo yanayoelekezwa kwake kwa lengo la kuidhoofisha, akibainisha kuwa nchi yake ina haki ya kujilinda dhidi ya vitisho vyovyote vya nje. Mataifa ya Magharibi yameendelea kuishutumu Rwanda kwa madai ya kuwaunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa DRC, madai ambayo Kigali imekanusha mara kadhaa, ikisisitiza kuwa chanzo cha mgogoro huo ni matatizo ya ndani ya Kongo yenyewe. Kauli ya Kagame inakuja wakati ambapo mvutano kati ya Rwanda na DRC unaendelea kuzidi, huku mataifa ya Magharibi yakitoa miito ya mazungumzo ya amani ili kumaliza mzozo huo. Hata hivyo, Rwanda imeendelea kusisitiza kuwa haitakubali kushinikizwa kwa njia yoyote ile na kwamba hatua zake zitalenga kulinda usalama wa taifa lake kwa gharama yoyote. Mvutano kati ya Rwanda na DRC umechukua sura mpya katika miezi ya hivi.